Bwana, karibu sana mtazamaji wa Ink Media. Usisahau kubonyeza alama subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Ink Media. Hii hapa ni Miyeyusho. Bwana, wazee wale wa acheche miswali ya kimieusho. Leo tunapita pande hizi hapa za Dodoma na hapa Nyerere Square. Kama unavyomuona baba wa taifa pale juu anaonyesha ishara ya fimbo juu. Kwa hiyo naenda tukafanya vitu fulani hivi ambavyo vinaweza kuwakilisha mtaa na mtaa ukafurahi. So mimi naitwa Hendrich Bryson Mosha. Kwenye Instagram unaweza kunicheki pale as IMHB Mosha. Pia usisahau kutembelea katika peji zetu za Ink Media pale Instagram, Facebook pia na katika Twitter. Bwana, mimi naitwa Hendrich Bryson Mosha kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa nataka nikuulize swali moja hapo hapo wewe mwenyewe mtazamaji. Je, crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako? Crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako? Usisahau kusubscribe Ink Media. Watch out. Mimi na swali moja.
Nini?
Hivi hemu wa face kwanza watazamaji wale. Hivi crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako?
Nini?
Crocodile.
Ndio nini?
Crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako yani?
Ndio nini? Ndio nini?
Labda sehemu tu ya mwili.
Eh?
Sehemu tu ya mwili.
Sehemu ya mwili ndio nini anaitwa prodigitor?
Crocodile.
Ndio nini?
Hem, sema crocodile kwanza.
Crocodile.
Croco inapatikana wapi kwenye mwili wako?
Crocodile. Ndio nini sasa?
Si kama pua, mdomo, macho.
Hasi ndio hii hapa.
Iko wapi crocodile?
Ai, mimi sina.
Wewe una crocodile?
Ah.
Masai anasema hajui crocodile iko wapi kwenye mwili wake. Crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako?
Mi sielewi.
Hujui kabisa crocodile inapatikana wapi?
Mm.
Shikamoo. Kwema.
Wema.
Mzima kabisa.
Mzima.
Hivi crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako?
Sielewi.
Crocodile
Sijui.
inapatikana wapi? Yani kwenye mwili, yani kwenye jicho, pua
Sijui.
kabisa.
Mm.
Ah, asante mamangu. Asante mama. Bwana, sisi tuko na wana hapa. Bwana blaza, inakuwaje? Fresh. Jua kali mzee.
Jua kali sana.
Mno baba.
Mno.
Hivi crocodile inapatikana wapi kwenye mwili? Kwenye mwili yani tumbo. Usiogope mwanangu. Crocodile inapatikana wapi kwenye mwili?
Kwenye mwili. Sasa hapana. Sijui.
Sio kwenye kichwa kweli?
Ya, hapana.
Kwenye kichwa. Kwenye kichwa haipatikani. Tumboni?
Ah.
Ah, uendelee. Okay. Haya bwana. Oa Azam mkwaju maziwa. Si ndo napata hapa.
Ndio.
Washikaji nini wananunua kidogo kwa sababu jua kali sasa hivi.
Washikaji wanapatikana.
Ah, uongo. Riski kidogo inapatikana.
Riziki kwenye kampuni letu linazalisha sana.
Riski ipo. Ah, nazalisha sana.
Ndio.
Hivi mwanangu, crocodile inapatikana wapi kwenye mwili?
Okay.
Crocodile.
Ndio hivyo sasa. Rafiki yangu, ujue ukifuatia sana nani maelezo utakuta wengine labda ikiwa mambo si nani kama sielewi. Lakini mimi nitaongea ukweli.
Yani
Sijaelewa hata kidogo.
hujaelewa kwamba crocodile inapatikana wapi kwenye mwili.
Ndio.
Hivi siku tatu ina masaa mangapi?
Siku tatu.
Ina masaa mangapi?
Hapo nimechemka. Nimechemka hapo.
Sio 48.
Siku tatu ni sio 40, sio 48.
Nimesahau. Tumechemka eh?
Sio 48.
Basi itakuwa 52.
Sio 52. Ina masaa siku tatu na masaa 36.
Sasa siku tatu na masaa 36.
Sita. Ndio.
Nakubali mwanangu. Hizi hapa. Jia Maniga. Sasa Jia Maniga. Sana. Moja zito sana. Hivi crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako?
Crocodile.
Inapatikana wapi yani kwenye mwili wako? Ukijiangalia unasema crocodile iko upande fulani wa mwili wangu.
Ah, mwanangu sielewi iko upande gani.
Sio kwenye tumbo hiyo.
Ah, sijajua kwanza crocodile ni nini, ndio maana sijaelewa.
Mimi kupataga jicho. Kwa hiyo mwanangu, crocodile si hatujui inapatikana wapi.
Yani kiukweli labda ungeitafsiri hata kwa lugha sanifu kwa Kiswahili.
Yaani sisi, yani yenyewe inaitwa crocodile. Inapatikana wapi? Kwenye tumbo, pua, kichwa?
Maana kwanza yenyewe tu bado sijaijua, kwa hiyo siwezi jua iko kwenye tumbo, kichwa, miguu, wapi, siwezi kuelewa.
Lakini unahisi wapi? Inaweza kupatikana wapi?
Yaani siwezi kuhisi kwa sababu kitu chenyewe sijakijua. Labda ningekuwa nakijua ningejua labda nahisi labda kiko kichwani, tumboni, wapi.
Hivi crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako?
Koko.
Crocodile.
Crocodile.
Inapatikana wapi kwenye mwili wako?
Huwaga inakuwa kwenye mwili wa mtu.
Hivi crocodile inapatikana wapi kwenye mwili wako?
Crocodile inapatikana majini. Crocodile mimi nafahamu ni mamba, ni mnyama.
Ni mamba, ni mnyama. Mimi na swali moja la kizushi mwanangu.
Ndio.
Hivi crocodile inapatikana wapi kwenye mwili? Kwenye mwili wako crocodile inapatikana wapi?
Crocodile blaza ni mamba.
Crocodile ni mamba.
Kwa hiyo hawezi kupatikana ndani ya mwili wangu bro.
Bwana Yesu asifiwe. Wa mama mtoto. Mama mtoto. Anaendeleaje huyo jamani? Kabisa eh? Unapenda kufanya massage. Hebu ongea kitu chochote basi kwa Watanzania. Ongea basi. Wa kike wewe.
Wa kike.
Hivi dadangu samahani, nakuuliza swali moja la kizushi unitoe ushamba na mimi.
Jamani.
Hivi crocodile inapatikana wapi kwenye mwili?
Mungu Mwenyezi, mimi mwenyewe hata sijui baba. Sielewi kabisa hizo kitu.
Crocodile tujui inapatikana wapi kwenye mwili?
Mimi simjui huyo crocodile anapatikana kwenye mwili wa nani.
Watu mjui kabisa.
Tunamjua.
Nani?
Ni mamba. Sasa mamba anakaa kwenye mwili wa binadamu.
Mamba. Hivi siku tatu ina masaa mangapi?
72.
72. Dada kaniweza, lakini hii sidhani kama utaniweza. Hivi mwangwi kwa Kiingereza unaitwaje?
Hapana, sijui.
Hiyo hatujui. Na hizi CD tunazochukuaga za season waga CD tunaijua, lakini CD tunaijua.
CD naijua ndio.
Hivi CD kwa kirefu inaitwaje? Yaani
Labda siku.
labda siku. CD inaitwa?
Labda siku. Utajuaje?
CD kwa kirefu chake inaitwa siku. Tutaangalia, tutapata jibu. Mimi sielewi.
Umeona eh?
Sielewi. Sielewi. Haba blaza vipi? Kama kawa. Hivi CD tunaijua? Kwa kirefu chake inaitwaje? Blaza. Dada mambo? Nzima. Wewe dada? Dada wewe. Wema?
Kwema.
Nzima.
Mzima.
Wa afya. Hivi jina lako unaitwa nani?
Naitwa Tumaini.
Siku tatu ina masaa mangapi? Siku tatu zina masaa mangapi? Tujaribu.
Bwana sijui.
Hatujui. Sio 22.
Eh?
Sio 22.
Sijui bwana.
Wewe hujui. Haya bwana, si ngoja tuendelee kutembea huku mwanangu, tuko na square hapa. Wana kama wote, wana kama wote, Ink Media tuko kama wote, Acheche Production. Wa mwanangu inakuaje? Sana. Skopa. Njoo ndugu yangu tuongee maswali mawili matatu ya ujana, si unajua? Wewe jana mwanangu, unajua wewe mtumiaji wa mitandao ya kijamii, si ndio?
Yes.
Instagram, Facebook, WhatsApp unatumia sana. Sasa kwa usiku wa jana wewe uliuonaje baada ya kukosekana mitandao mitatu?
Natumia. Kosekana mitandao?
Hiyo mitatu, Facebook, WhatsApp na Instagram.
Of course kwa jana sijaingia mtandaoni baada ya kuwa mtandao ni mibovu siku hizi. Unakuta unaweka bando lakini
Hamna chochote.
linaisha hujafanya chochote mtandaoni.
Sasa wewe kwa usiku wa jana uliuonaje sasa baada ya kukosekana sasa kuingia mtandaoni kabisa?
Unajua sisi vijana sasa hivi kila kitu ni mtandao. Sasa unapoingia mtandaoni, mi nililala tu.
Ulilala au ilikuwaje? Ulilala. Kama umelala yo.
Nikalala.
Ulilala yo. Nakubali mwanangu, hizi hapa. Fresh mwanangu, pamoja. Mwana alilala yo baada ya kukosa mtandao Facebook, Instagram na WhatsApp jana. We jana ulilala wapi? Huyu jamaa anakuambia amelala yo. Bwana. Mosha Miyeyusho in the city. Mzima kabisa.
Mzima.
Mambo dada?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unakutana nani wewe?
Salma.
Salma wewe?
Arafa.
Arafu wewe?
Rehema.
Na?
Rehema.
Rehema. Hivi sasa dada zangu, hivi crocodile anapatikana wapi kwenye mwili? Crocodile kwenye mwili wako ukijitazama hapo, crocodile anapatikana wapi?
Hamna crocodile kwenye mwili.
Eh?
Kwenye mwili sijaiona crocodile anatoka wapi.
Crocodile hujawahi kumuonaga kwenye mwili?
Hamna kwenye mwili crocodile.
Hayupo eh? Kabisa.
Yeah.
CD zile tunazoangalia za season zile, unazijua? CD. CD unaijua vizuri.
Ndio.
Hivi kirefu cha CD ni nini?
Amesha.
Nani inahitaji dada? Nilisikia unamnongoneza mwenzio.
Hamna ukitaja vigumu. Hapana.
Sawa.
Naomba uongee naye, uongee.
Hivyo hivyo.
Cha CD.
Haujui.
Sijui ya diski.
Hard disk.
Yeah.
Kirefu cha CD ni hard disk. Tuchukue hii kwa nani umesema? Salma. Salma. Naona umepozi mwanangu, naendelea kula oxygen. Hapa si uhakika kukaa. Ngoja nijiegeshe. Oa, inakuwaje manige? Mno. Kiume basi tunamalizana. Kidogo ndugu yangu, unashindwa kuongea mzee mwenzangu?
Mimi hapana.
Wewe hapana. Yaani ndio jina lako hapana au?
Hapana.
Jina lako unaitwa hapana?
Mimi jina langu naitwa Amani.
Watazamaji wa Ink Media, leo nimekutana na mtu wa kwanza duniani anaitwa hapana. Mshikaji anaitwa hapana huyu. Kwa hiyo jina lako unaitwa hapana.
Amani.
Ah, Amani. Hamadi. Ah, okay. Hivyo umeenda shule? Ai, njoo. Kuna swali moja nataka nikuulize. Wewe si umeenda shule? Njoo. Kuna swali moja nataka nikuulize. Njoo mara moja. Au tuendelee na Amadi. Amadi, hivi serikali ikakupa kibali cha kumiliki silaha inaitwa microscope, wewe ungefanyia nini? Wewe usingefanya nayo issue yoyote ile. Ungeachana nayo ile. Haya bwana. Ungefanyaje? Usingedili nayo ile. Ungeachana nayo. Nakubali mwanangu. Ngoja nije na wana huko mwanangu tupige pige story. Oh, manige vipi?
Fresh.
Sana. Ah, mwanangu jua kali sio poa.
Ndio.
Jua kali she.
Ndio.
Mwanangu hivi wanakutana nani wewe?
Jina langu Frank Malan.
Wae, wanakutana nani jina lako? Nani?
Frank Malan.
Frank Malan.
Ndio.
Kazi wa Dodoma hapa hapa.
Ndio.
Hivi crocodile kwenye mwili wako inapatikana wapi? Crocodile, yaani sehemu gani kichwani?
Hamna hicho kitu kwenye mwili wangu.
Crocodile haipo kwenye mwili wako.
Hamna.
Sasa crocodile inapatikana wapi? Mimi sijui crocodile inapatikana wapi.
Crocodile haishi kwenye mwili, anaishi nchi kavu, no, kwenye maji na sometimes nchi kavu.
Ni mdudu huyo au ni virusi vya corona?
Iko kwenye category ya wanyama.
Wa wanyama.
Yeah.
Hivi CD unazijua hizi? Kwa maana kachukulia CD pale kwa Musa.
Ndio.
Unajua CD unazijua fresh.
Ndio.
Hivi kirefu cha CD ni nini?
Hapo sijui.
Hapo tumechemka hapo.
Yeah, hapo nimechemka.
Kabisa.
Ndio.
Medulla oblongata kwenye maini na kazi gani?
Medulla oblongata ni type ya brain za akili, yani ni type ya brain.
Type za akili. Type?
Yani medulla oblongata ni among, yani ni moja, sijui kwa Kiswahili nielezaje, lakini moja ya type za brain. Kuna aina tatu za brain ambao kuna 4 medulla oblongata na nyingine sio nyingine nimesahau.
Angalia kuna kamera pale, alafu sema Mosha Miyeyusho.
Mosha Miyeyusho.
Sema Mosha Miyeyusho.
Mosha Miyeyusho.
Nakubali mwanangu. Hizi hapa. Oh, inakuwaje brother? Kama kawa. Shikopa?
Shikopa mzee.
Angalia angalia mwanangu, mazingira ya Domu sasa hivi yamebadilika mwanangu.
Ni kweli kabisa.
Naona mijengo.
Ni kweli mzee.
Ila jua kali.
Sana.
Linawaka hadi mwenye mifuko mzee.
Ni kweli kabisa.
Hivi mwanangu, serikali ingekupa wewe kibali cha kumiliki silaha inaitwa microscope, ungeifanyia nini?
Microscope sio silaha. Hicho nesi ni kipimo.
Kipimo hospitalini, maabara.
Inatumika sana mahospitalini, maabara. Yeah. Yeah.
Hivi CD zinazochukua chukua kwa mangi wapi? CD kirefu chake ni nini?
Kirefu cha CD kidogo imenipiga chenga hiyo mzee.
CD?
Inanipiga chenga hiyo, sielewi kirefu chake.
CD hatuelewi kirefu chake. Kabisa.
Kabisa mzee.
Moyo si unaujua moyo?
Moyo.
Wasanii wanasemaga moyo sukuma damu.
Ni kweli kabisa.
Si ndio? Kwa Kiingereza unaitwaje?
Moyo.
Mdundo.
Hapana, moyo inaitwa hapana, moyo inaitwa kidogo shule niliondoka muda mrefu sana.
Mdundo.com. Shule tuliondoka muda mrefu. Lakini huwaga wanasemaga kabisa ni nyimbo zetu hizi za Kiingereza.
Moyo
Sukuma damu si vingine.
hamna. Kwa Kiingereza sijauelewa. Sielewi unaitwaje. Nimesahau, sio sielewi, nimesahau.
Umesahau hiyo. Sema mwanangu, sema nini? Waambie washikaji Mosha Miyeyusho.
Mosha Miyeyusho.
Mosha Miyeyusho.
Mosha Miyeyusho.
Nakubali mwanangu. Baada ya wana kuzingua na nini, zikawa stori za hapa na pale. Miyeyusho ikawa mingi sana, utani wa hapa na pale. Kuna wapo ambao walizingua, kuna wapo ambao walishindwa kuongea. Lakini ni moja ya sehemu ya maisha, tuna enjoy baada ya kupata stone mbili tatu kutoka kwa wadau ambao jioni hii wameweza kujipolesha hapa maeneo ya Nyerere Square ili kuweza kuenjoy maisha yao, na nikasema nishaweza kushare na maswali.